Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na ule mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, mchezo wa mzunguko wa 15, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya jkt Tanzania siku ya leo dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa saa 10 jioni, ambapo mchezo huu tunaona utachezwa maeneo ya Mbweni pale jijini Dar es Salaam katika uwanja wa MEJA JENERALI ISAMUHYO, ambapo mchezo huu ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu, lakini ndio hivyo, kwa upande mwingine JKT Tanzania wameamua kuhamishia mchezo huu katika uwanja wao wa nyumbani wa MEJA JENERALI ISAMUHYO. Fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia baadhi ya vipande vya video ambavyo vimeweza kuvuja, basi vinauonyesha uwanja wa MEJA JENERALI ISAMUHYO ukiwa katika hali ambayo si nzuri kuchezea mchezo huu wa Simba dhidi ya JKT Tanzania. Kupitia Agi Simba, mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kuposti baadhi ya picha ambazo zinaonyesha uwanja huu unaonekana kama inavyoonekana katika video yetu. Kuna baadhi ya sehemu zimeweza kumeguka ambapo zinaonyesha kwamba uwanja haupo katika hali nzuri, ukionyesha kwamba huenda ukawa si rafiki kwa wale wachezaji ambao watakuwa katika uwanja wakicheza. Fahamu kwa upande mwingine, huu utakuwa ni mchezo wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba kucheza katika uwanja huu wa MEJA JENERALI ISAMUHYO. Sasa kuna mambo manne utashuhudia kwenye mechi ya Simba dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utachezwa siku ya leo katika uwanja wa MEJA JENERALI ISAMUHYO Mbweni jijini Dar es Salaam. Cha kwanza, fahamu ni uwanja ulio nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam. Jukwaa kuu linabeba watu 200 tu, na waliokaa wao ndio watu ambao watakaa, wengine watasimama mwanzo mwisho. Kwa hiyo tunaona katika uwanja wa MEJA JENERALI ISAMUHYO hakuna viti vya kukaa kama tulivyozoea kwa Mkapa, lakini jukwaa kuu linabeba watu 200 tu. Baada ya hapo mashabiki wengine waliobakia watasimama, lakini uwanja mzima unaweza kubeba watu 4,000 tu, na tiketi za mechi zinauzwa shilingi 10,000, hakuna chini hapo. Kwa hiyo tunashuhudia katika uwanja wa MEJA JENERALI ISAMUHYO uwanja mzima unabeba watu 4,000. Kwa hiyo tunashuhudia ni idadi ya mashabiki wachache kweli kweli. Kumbuka Simba ni klabu yenye fan base kubwa, kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu wanahitajika mashabiki 4,000 tu ambao ndio wanaoruhusiwa kuingia katika uwanja huu wa MEJA JENERALI ISAMUHYO. Sasa fahamu kitu kingine ni kwamba hii itakuwa ni mechi ya kwanza kwa Simba kimashindano kukanyaga kwenye uwanja huu wa MEJA JENERALI ISAMUHYO. Lakini sahau viti vya plastiki, wachezaji wote kwenye huu uwanja kule ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo watakaa kwenye masofa, kwa sababu uwanja huu katika vyumba vyake vya kubadilishia nguo kuna masofa. Lakini kwa upande mwingine, cha mwisho ni kwamba huku si kama kwa Mkapa, uwanja huu utakuwa wazi saa 6 mchana club, kwa hiyo utafunguliwa saa 6. Kwa hiyo baada ya saa 6 hii tunaona mashabiki ndipo ambapo wataruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa ukiangalia uwanja wa MEJA JENERALI ISAMUHYO ni uwanja mdogo ambao unaingiza mashabiki wachache kweli kweli, mashabiki 4,000 ni mashabiki wachache. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na kiwanja kidogo, na itakuwa ni mara yao ya kwanza Simba kucheza katika uwanja huu wa MEJA JENERALI ISAMUHYO, ambapo uwanja huu tunaona kupitia TFF wameweza kuthibitisha kwamba umekizi vigezo vya kuchezea mechi za ligi kuu ya NBC, na Simba ndio watakuwa wa kwanza kucheza mchezo katika uwanja huo wa MEJA JENERALI ISAMUHYO. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa MEJA JENERALI ISAMUHYO. Wewe kwa upande wako unaona klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Na je, TFF kuupeleka mchezo huu katika uwanja huu ambao unaonekana unaingiza idadi ya mashabiki wachache ukiwa haupo katika ubora mzuri, wewe kama mshabiki wa michezo, nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.